Habari, kwa majina naitwa Jacob Maduki kutoka shirika la Msichana Initiative, ni afisa programu kutoka shirika la Msichana Initiative, kitengo cha uchechemuzi.
Sasa tukienda moja kwa moja hivi, mtazamaji au msikilizaji atakaposikiliza na anaposikia neno Msichana Initiative, anaelewa nini au anapaswa aelewe nini akisikia neno Msichana Initiative?
Msichana Initiative ni shirika ambalo sio la kiserikali lililoanzishwa mwaka 2016 linalojikita zaidi katika kuhakikisha mtoto wa kike anapata haki yake ya elimu, vile vile na kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anaishi katika mazingira salama yenye usawa wa kijinsia.
Je, wewe unadhani maana halisi ya uwezeshaji wa msichana kwenye jamii yetu umekaaje kwa ujumla?
Ukizungumzia swala la uwezeshaji kwa wasichana, tunazungumzia masuala mbalimbali likiwemo msichana kuwa na fursa kwanza ya kupata elimu mwenyewe ili elimu ile iweze kumsaidia aweze kujikuza kiuchumi. Tunazungumzia elimu ile iweze kumsaidia yeye aweze kuikomboa jamii anayoishi na pia msichana kuweza kuwa na fursa ya kuingia katika shughuli za kiuchumi, kwenye shughuli za uongozi. Msichana awe na uwezo wake yeye wa kuweza kukaa katika nafasi ya uongozi na kuwawakilisha wasichana wenzie pamoja na jamii kiujumla.
Sawa. Je, tunapozungumzia changamoto ambazo zinawakabili, ni changamoto gani ambazo kubwa zinawakabili wasichana kwenye jamii yetu ya leo katika nchi yetu ya Tanzania?
Msichana wa Kitanzania anakabiliwa na changamoto mbalimbali na zikiwemo changamoto ya mila na desturi. Nafahamu mila na desturi zetu zimekuwa zikimkandamiza msichana kwa muda mrefu, na msichana kuna mila ambazo hadi hivi sasa tunavyoongelea zinaruhusu ukeketaji, yani kwa maana female genital mutilation. Kuna mikoa ambayo hata ukisoma unaona bado hata ukisoma na kutembea unaona bado kuna ukakasi wa female genital mutilation. Lakini vile vile kuna swala la ndoa za utotoni. Wasichana wengi bado wanaolewa katika umri mdogo. Vile vile msichana bado anakosa fursa ya kupata elimu. Kuna jamii ambazo bado zina imani kwamba msichana anapaswa aolewe pindi pale atakapovunja ungo. Hivyo basi akisha mtoto wa kike akishaolewa anakosa hii nafasi ya kuingia katika elimu. Vile vile kuna swala la msichana haaminiwi katika nafasi mbalimbali. Kuna nafasi za uongozi wa kifamilia, kuna nafasi za uongozi wa kisiasa, kuna nafasi za kuongoza jamii. Msichana amekuwa akikabiliana na haya mambo, lakini bado tunatakiwa kupambana ili mambo kumaliza tofauti hizi.
Mmesema nyinyi ni taasisi binafsi, lakini kwa kiasi kikubwa naamini mnashirikiana pia pamoja na serikali.
Ndiyo.
Ni mikakati gani ambayo labda mmekuwa mkishauri serikali ama nyinyi pia mkiitumia katika kuhakikisha ambayo mnayapanga kuhakikisha kwamba msichana anapata mahitaji au anapata haki zake za msingi? Mmekuwa mkizitumia, mmekuwa mkishauri serikali kwa kutumia?
Shirika la Msichana Initiative ni shirika ambalo lina support sana juhudi ambazo zinafanyika na serikali. Tuna mikakati mbalimbali, tunafanya uchechemuzi katika njia mbalimbali. Kwanza tunahimiza wasichana na jamii kuhusu ndoa za utotoni. Vile vile tuna programu za mbalimbali ikiwemo programu ya kurejesha watoto shuleni walioacha kwa sababu wasichana walioacha kwa sababu mbalimbali ikiwemo sababu ya kupata mimba. Kwa hiyo tuna support wasichana, hivi sasa tuna support wasichana zaidi ya 400 katika mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, wilaya ya Bagamoyo Mkoa wa Dodoma wilaya ya Bahi na Kongwa, Tabora katika wilaya ya Nzega. Kwa hiyo tumekuwa tukisapoti wasichana hawa kuweza kurejesha shuleni. Vile vile tunafanya kazi na halmashauri zilizopo katika mikoa hii kuhakikisha jamii inakuwa salama kwa kutumia majukwaa yetu yanaitwa Msichana Cafe. Msichana Cafe ni jukwaa ambalo sio rasmi linalojumuisha wanajamii ambao wana volunteer kuhakikisha jamii ni salama kwa mtoto wa kike na pia jamii kuna usawa wa kijinsia kwa mtoto wa kike.
Hili swala bado pia ni elimu kwamba jamii inatakiwa iwe na uelewa mkubwa juu ya haki za msichana pamoja na mwanamke kwa ujumla. Je, kwa nyinyi ambavyo mnaona hii elimu hii ina mchango kwa kiasi gani katika kuhakikisha kwamba msichana au mwanamke anapata haki zake?
Kama ulivyosema, kuwa na elimu ni ukombozi. Elimu, mtoto wa kike akishapata fursa ya elimu ana uwezo wa kujenga mambo mbalimbali. Ana uwezo wa kujenga familia iliyo bora kwa kushauri, kwa kutoa maarifa anayopata kupitia elimu, na pia ana uwezo, anapata fursa ya kiuchumi kupitia elimu. Ana uwezo wa kujua, je, nikifanya namna hii naweza nikakuza biashara yangu, nikifanya namna hii naweza nikasaidia na wenzangu. Pia kupitia elimu hii ana uwezo wa kuwakilisha jamii yake vizuri, ana uwezo wa kuwakilisha wasichana wenzio vizuri. Kupitia elimu ana uwezo wa kuwa na maarifa ya kuendelea kujenga maendeleo ya taifa. Hivyo basi ni elimu kama nilivyosema awali ni jambo muhimu sana kwa mtoto wa kike.
Mwingine msikilizaji au mtazamaji anaweza akafikiria kwamba Msichana Initiative inapambana tu kwa ajili ya kumpa msichana haki zake na nini, lakini sasa tukiangalia kwa ujumla kwenye jamii ambayo tunaipambania kwa ujumla, mwanamke akifanikiwa kupata haki zake kama ambavyo Mwanamke Initiative inapambana kwa ajili ya kupata haki zake, kuna faida gani juu ya mwanamke ambaye amepata haki zake kwa usawa na jamii ambayo iko kwa usawa, jamii ambayo mwanamke amepambania ina faida gani kwa ujumla?
Kama nilivyotaja awali kwamba fursa ni zile zile za uongozi, za kiuchumi, lakini pia tunatengeneza jamii iliyo salama yenye usawa wa kijinsia na kupitia msichana, na kupitia elimu ambayo anaipata msichana, ana uwezo wa kuinfluence hawa wanawake kuweza kutambua haki zao za msingi ambazo kwa kipindi cha nyuma haki hizi zimekuwa zikinyimwa. Tulipotoka tumekuwa na mila na desturi ambazo ni kandamizi sana, hasa kwa wasichana, na tumetokea sehemu ambapo 50 kwa 50 ilikuwa ni changamoto. Hata unapoona siti zilizopo bungeni zilikuwa ni pungufu kwa wasichana, lakini kwa sasa at least tunaendelea kufanya vizuri, na kadiri tunavyoendelea kufanya uchechemuzi wa namna hii na kumwezesha msichana, hivyo ndivyo anavyoenda kuiwezesha jamii yake, hasa mwanamke mwenzie.
Naweza nikakuuliza swali hili sasa. Tanzania kama ambavyo tunapambana kwamba msichana anatakiwa apate haki sawa sawa na watu wengine kwenye jamii. Tanzania imebahatika kupata rais mwanamke, lakini pia bado viongozi wanawake ni wengi sana na wanaendelea kuwepo. Tunatazama kama spika wa bunge Tulia Ackson, Mama Samia na viongozi wengine wa kike. Nyinyi kama Msichana Initiative, hili mnalionaje? Na naona labda Tanzania kwa namna ambavyo tunaipambania inaweza kufika mbele na kuwa hivi ilivyo ama na zaidi, tunaweza kupata viongozi wengine wa kike na wakubwa mpaka rais na kuendelea.
Hii kwa kweli ni fursa ya kipekee kwamba kwa sasa tunaona rais ni mwanamke, Rais Samia Suluhu Hassan, spika wa bunge ni mwanamke, Dr. Tulia Ackson. Inaonyesha kwamba tunachokifanya kinafanikiwa, lakini bado hatujafika pale tunapotamani kufika. Tunatamani kuendeleza hizi kampeni Kwa kuunga juhudi pamoja na serikali, tuendelee kufanya kampeni mbalimbali, tuendelee kutoa makala mbalimbali ambazo zitaweza kutuunganisha hizi juhudi zote, aidha mwanajamii afahamu, msomi ajue kwamba msichana anapaswa kuwa namna hii. Tuondoe ile dhana iliyokuwepo ili hizi fursa ambazo zimeonekana ziendelee kupatikana.
Tunaachana na Tanzania ambako tuna mifano kama Dr. Samia na Dr. Tulia Ackson. Tukiangalia hata worldwide kuna mifano yoyote halisi ambayo inaweza ikawepo ya kuonesha kwamba mwanamke anapopata haki zake au msichana anapopata haki zake za msingi kuna faida fulani ambayo jamii inaipata kutokana na juhudi ama haki ambazo ameshazipata mtoto wa kike?
Ni kweli faida ni nyingi. Ukiangalia kuna fursa, kwa mfano rais wa Namibia ni mwanamke. Kuna viongozi mbalimbali ambao tayari wameshikilia nafasi, hasa Vice President aliyepita wa Marekani, Kamala Harris alikuwa mwanamke. Hivyo basi unaona fursa kupitia fursa ya elimu ndiyo chanzo cha ukombozi katika jamii yetu nchini Tanzania na hata worldwide. Usawa wa kijinsia unapatikana kwa kupitia elimu, kwa kumwezesha mtoto wa kike kupitia elimu. Hapo ndipo anapofahamu haki zake na hapo ndipo atachangia maendeleo ya taifa pamoja na maendeleo ya dunia nzima.
Kwa kumalizia, tuzungumze hili kwamba kwenye jamii bado kuna watu wengi sana ambao wanaamini kwamba kuna namna jinsia fulani inatakiwa kidogo ipate kitu fulani na jinsia nyingine kitu fulani. Kuna bado watu wanaamini kwamba mwanamke hapaswi kuwa na privileges kubwa kulingana na mwanaume. Kuna jamii bado zinaamini kwamba mwanamke akipata fursa zaidi au akipata fursa sawa na mwanamke, wanaamini kuwa juu ya mwanaume, vitu kama hivyo. Sasa jamii kama hizo mnakabiliana nazo vipi nyinyi kama Msichana Initiatives?
Kama nilivyotaja mwanzoni kwamba shirika la Msichana Initiative halifanyi kazi tu pamoja na wasichana, lakini tunaishirikisha jamii pamoja na serikali pamoja na hata vyombo vya habari katika kufanya uchechemuzi wa namna hii. Ni vyema jamii itambue kwamba usawa wa kijinsia ni muhimu. Msichana au mwanamke anapaswa kupata vitu vyote, haki zote kama anavyostahili. Jamii kama ulivyotaja mwanzo imekuwa ikipendelea kwa upande mmoja tu wa wanaume au watoto wa kiume, lakini bado tunaendelea kushirikiana na hawa wadau kwa kutumia kampeni mbalimbali. Kwa mfano Msichana Initiative hapa tuna kampeni ya pedi bure, pedi bila kodi ya kuondoa dhana ya iliyopo katika mwanamke kupata hedhi salama. Ya pia tunafanya uchechemuzi katika kuondoa kodi katika pedi ili iweze kumpatia mwanamke hedhi iliyo salama. Lakini pia tunafanya kampeni ya child marriage, ya ndoa za utotoni. Tunalenga kuondoa, kumaliza kabisa mila na desturi inayopelekea mtoto aweze kupata mtoto wa kike aweze kuolewa katika umri mdogo, yani ina maana chini ya miaka 18. Na pia tunafanya kazi na jamii kwa kupitia serikali. Kwa kupitia serikali tuna kama nilivyotaja kwamba tuna jukwaa la Msichana Cafe ambalo tunashirikiana nalo katika jamii kufahamu matukio yanayoendelea katika ngazi kabisa ya chini ya jamii ili kuweza kuondoa ukatili unaotokea, ili kuweza kuboresha jamii yetu, kuboresha amani iliyopo katika jamii na vile vile hata kumrejesha mtoto wa kike bado shuleni.
Sasa nilikuwa na swali nimalizie. Sasa tuzungumzie mwinuko au mwitikio wa jamii ya sasa na Tumalizie kabisa na tunakoelekea, jamii inaonyesha kwa kiasi gani inapokea mapambano ambayo mmeyashikilia kuonesha kwamba msichana anatakiwa apate haki sawa na mwanaume. Mwitikio kwa ujumla kwenye jamii, tumalizie.
Kwa kweli mwitikio ni mzuri katika ngazi ya jamii. Tukitolea mfano mradi wetu wa kurejesha watoto shuleni, tumeweza kufanikiwa kupata wasichana 400 na hawa wasichana zaidi ya 400 na hawa wasichana tumekuwa tukifanya mambo mbalimbali kushirikiana na jamii. Tunaanza kwanza kwa kufanya kampeni katika ngazi kabisa ya familia, kuzunguka kwa familia mbalimbali. Tunaanza, tukitoka hapo tunawatembelea wale wasichana walioacha shule na ambao wanatamani kurudi shuleni. Hivyo basi mwamko umekuwa ni mzuri, lakini bado hatujafika pale tunapotamani. Kwa hiyo naendelea kuisihi jamii kama inanisikia kwamba tuendelee, zama zimebadilika, tunapaswa kuendelea kuhamasisha kwamba usawa wa kijinsia ni muhimu na watoto wanapaswa kurudi shule kupata haki yao ya msingi ya kielimu ili kuweza kufanikiwa kupata hizi fursa za kiuchumi ambazo nimekuwa nikiziongelea, fursa za uongozi katika jamii, fursa za uongozi katika siasa, na hata wewe utakuwa shahidi. Kwa mfano kampeni ambazo shughuli ambazo za kisiasa zimekuwa zikiendelea, wasichana wamekuwa wanawake na wasichana wamekuwa wakipata fursa mbalimbali katika shughuli za uongozi. Hivyo basi tuendelee kusihi jamii iweze kutoa nafasi za ujumla kwa hawa wasichana na wanawake.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Imeendaje hiyo, mbaya au kawaida?